Wakazi wa Mariakani wamepata matumaini baada ya zaidi ya watu 1,700 kupata matibabu bila malipo. Kambi hiyo ya matibabu ya siku moja iliwaleta pamoja wataalamu wa afya waliotoa huduma za macho, meno, saratani na vilevile magonjwa ya watoto, na kwa wengi ilikuwa nafasi adimu ya kupata huduma za afya ambazo hawawezi kuzimudu. Wagonjwa 40 wamepangiwa kufanyiwa upasuaji wa macho unaotarajiwa kubadilisha maisha yao, huku wengine wakipata dawa na miwani ya bure. Vilevile wakazi wa Mariakani, siku hiyo ilikuwa sio siku tu ya matibabu, bali pia ilikuwa ni siku ya kuruhusu sababu za kuamini tena kwamba kuna nafasi katika maisha.
Nimefika leo, nimeleta mtoto wangu alikuwa mgonjwa na nimesaidika, nimepata dawa. Imenisaidia kwa sababu hata nilikuwa napanga kesho nikuje hapa Mabati nilipe 400, lakini nimepata bure. Hiyo 400 nitasave, nitafanya mambo mengine.
Kusema ukweli, nimetoka sehemu za Mazera na nilikuwa mgonjwa sana masikio. Hata ukiangalia sikio langu linapamba. Nilikuwa sisikii kabisa. Hata mnanisengenya sisikii. Nasikia tu vuu, saa ingine sisikii. Wamenitibu sikio langu, saa hii nasikia. Mpaka nikawa nauliza daktari, nini hiyo inalia? Kumbe ni ile fani ya baridi. Nilikuwa sijui.
We are helping, mostly learning, just following the clinic with other doctors, and it's really interesting to see all the cases and the similarities, the differences with Belgium. We're really thankful that you're having us.
I thought it was very, very interesting to see everything, how progressed all the pathologies are here, and what we can do as medical staff to help the people who need it and who usually don't have access to the care and who can now have it for free.
Na mtazamaji, kufikia hapo.